Vise mdogo wangu, mchungaji kapiga simu kasema ndoa yenu ameshaitangaza, kwa hiyo itakuwa wiki 2 zijazo mbele.
Nakuona kila siku na macho yanakiri, wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu, lakini nashindwa kusema maneno ya moyoni. Nahofia kama utajua moyo wangu unavyopiga. Najaribu kusahau, lakini haiko rahisi. Kila wakati mawazo yako yanarudi. Ninapokutazama napotea mbali katika ndoto zetu.
Hivi dada, ni siku 4 sasa nimekuja hapa sijamwona shemeji yangu. Hivi yuko wapi?
Shemeji yako yupo tu, ila sema mnakuwa mnapishana, anatoka asubuhi sana, anaingia usiku sana, kwa ndo maana mnapishana.
Hata kama mama hajui uwepo wangu hapa nyumbani.
Anajua
Basi sawa.
tu mdogo wangu.
Wiki 2 zijazo.
Wiki 2 zilizotajwa na mchungaji. Kwa hiyo hapa tufanye mambo kwa uharaka zaidi, maana wiki 2 sio nyingi. Kwa hiyo cha kufanya hapa tugawane tu majukumu. Wewe kama kijana na kuachia jukumu la kutafuta mziki, yale mengine niachie mimi, nitayamaliza dada yako.
Mapenzi ya mbali yanarudi kuniletea
Bye, sawa dada.
mwanga wa mwezi unanipa matumaini,
Oi, mke wangu.
lakini moyo wangu bado unataabika ndani.
Mke wangu. Mke wangu Beatrice. Shemeji yangu yuko hapa na mke wangu huyu. Huyu ni mke wangu. Mke wangu, leo nina njaa. Na njaa yangu ni leo nina hamu ya nyama ya kuku wa kukaanga.
Sawa mme wangu, lakini sasa hivi usiku umeenda sana. Leo kula tu ugali dagaa, kesho nitakupikia hiyo kuku.
Mimi ndiyo baba mwenye nyumba hapa. Naomba unielewe, mimi leo sili dagaa, nataka kuku leo hii. Tena ni kuku wa kukaanga. Unanielewa?
Basi siwe kesi. We nipe tu hela nikanunue pale, nikachukue kuku kwa kina Madubungu, nije nikuchinjie.
Oh, huyu ndio mke wangu Beatrice sasa ninayemjua mimi. Sasa tufanye hivi. Chukua hii hela, utaongeza, utaenda kuniletea kuku. Nina hamu na kuku leo wa kukaanga mimi. Shemeji yangu, jisikie uko nyumbani, usio na wasiwasi kabisa. Mbona huna furaha shemeji yangu? Au dada yako amekukosea?
Hapana shemeji, na furaha tu mbona mimi.
Sawa sawa. Kuwa na furaha, kuwa na amani, hapa ndio kwa shemeji yako. Sawa?
Ndio shemeji, na furaha sana.
Hata kama nyumba ndio hivyo ilivyo, lakini si unaona bati nimenunua hizi hapa. Muda wote nashusha mjengo mpya.
Wala usijali shemeji.
Okay, nakuelewa.
Hii kweli kali ya mwaka. 200 ninunue kuku. Kweli mme wangu?
Kwa kawaida tu ana shilingi 30,000. Haya, hii 200. Hali yenyewe ngumu, biashara ngumu, ndizi hizi hapa zimebaki. Ndani sina akiba yoyote.
Mke wangu, mimi nimekwambia sili dagaa leo. Nahitaji kuku. Sijui kama unanielewa. Mimi nimemaliza. Nahitaji kuku. Mimi najua wewe hela unazo. Kanunue kuku. Si mimi nani niweze kula madagaa. Dagaa yenyewe yako si.
Yangu nahisi zinanilemea, mapenzi ya mbali yanarudi kuniletea mwanga wa mwezi,
Dada, hayo ndo maisha unayoishi kila siku.
lakini moyo wangu
Mdogo wangu, hii ndo siri ya moyo wangu, kuwa uyaone.
mpenzi peke yangu, moyo wangu unapiga kwa ajili ya
Jamani, mbona nyinyi wote mmevaa masweta? Eh?
Kaka, kwani wewe usikii baridi?
Ah, kweli baridi mdogo wangu. Baridi au njaa? Eh?
Hapo ni njaa bana. Mimi si njaa.
Ah, sasa tufanyeni kitu kimoja. Ah, kweli hizi njaa. Kuna kabajeti kwa nimebakiza. Ah. Sasa Yusufu, sawa? Nenda sokoni ukaemee tuje tupike. Nikida naomba hicho kikapu hicho. Kanunue unga kilo 1, sawa? Angalau kachukua na dagaa. Nyanya, vitunguu vipo? Vimo vitunguu. Basi unga kilo ni shilingi ngapi?
2,000.
1000, sawa? 2000? 2000, sawa? Nyanya chukua tu za 500 kwa 2500.
Yaani kajero.
Alafu na nini kingine?
Na mafuta yamo.
Mafuta hamna, utapiga tu chukuchuku. Dagaa, sawa? Unga 2000, nyanya za 500, achukue dagaa za buku inakuwa shilingi ngapi? 3500. Inabaki shilingi 1500 ambayo ni cheche. Naomba ujirudi. Sawa? Kwa maji chapu chapu sasa tuje tupike. Wahi basi jamani, mbona tunajikokota?
Kijana, nakuwa ni mtu mwenye haraka sana. Basi sawa, kama ni mtu mwenye haraka tusikupotezee muda. Bana, mimi ni CEO wa kampuni la MGM Company Limited na wewe ndio meneja wangu. Kwa majina zaidi unaweza kutufahamu. Kwa majina naitwa Nyake Nyazenze Kigoshi. Na mwenzangu anaweza kuambia jina lake.
Kwa majina naitwa Frank Chrysostom Katunga.
Ndio. Bana, nahisi kampuni sio geni hapa mjini. Ila ukilifuatilia ndio utaona umuhimu wake. Kampuni lenyewe linaitwa MGM Company Limited. Usifikirie sana na kuona ni mtu ambaye unaanza kufikiria unasema manini haya. Naweza nikakuelezea. Bana, kampuni linaitwa MGM Company Limited, maana yake ni Alliance Motion Gold Mining Company. Na hisi umeshapata mwanga, si ndio hivyo? Basi sawa. Bana, sisi tunatafuta masinia wa kampuni kwa sababu wawekezaji wameshakuwa wengi.
Na wewe unaweza kuwa senior mzuri vile vile, sawa? Kwa sababu gani? Maana nakuona wewe ni mtu unayejituma sana na unajali muda.
Ndio.
Tangia nimekuona huku unakuja, ulikuwa speed sana. Kwa sababu ukiwa senior, ukienda kwa mlolongo, mbona dola 3 kwa siku unaingiza. Na hizi umeshaanza kunipata vizuri. Usiwe na kigugumizi. Yaani hiyo ni kazi nzuri mno. Sawa? Unavyotuona hapa, meneja wangu anapokea dola 4 kwa siku 5 kwa sababu ya utendaji kazi wake.
Ndio.
Mpaka na mimi nataka nifanye juhudi nimfikie. Na wewe ukifanya juhudi kwa kazi zako, mbona miezi miwili tunaanza kupata dola 2 kwa siku hizi, kwa kila siku dola dola dola.
Na tunalipa mpaka kwa masaa.
Yaani kuhusu malipo siwazi. Unaona? Sasa basi tuna masharti kidogo tu. Sharti la kwanza, unajua kusoma na kuandika. Sharti la pili, umemaliza darasa la 7. Na sharti la tatu, uwe na confidence. Yaani wewe unaweza kujieleza kwa watu. Unatunza kumbukumbu. Na kuhusu kwenye swala la kutunza kumbukumbu, na kuona wewe unafaa. Kwa sababu wewe hauwezi ukakosa memory card. Maana wazungu wameshaturahisishia.
Ndio.
Ukiwa na memory card unaweza ukaifanyia mambo, ukatunza kumbukumbu zako, ukatunza dokumenti zako, ukarudi kwenye fomu.
Sasa naomba niulize swali.
Haina shida, uliza.
Je, kama sijamaliza la saba?
Lakini si una confidence na kujieleza kwa watu,
Naweza
unaweza kujituma kwenye kazi.
sana.
Kazi umeshapata. Yaani mpaka hapo kazi umeshapata. Kwa sababu gani? Tangu nimekuona kule wewe ni mwana mtu mzuri sana. Mbona unaweza kujituma? Au sio manager?
Ndio hivyo.
Sasa
Kijana anaweza huyu.
huyo kijana haina haja ya kumfanyia maprocess marefu sana.
Kidogo tu.
Kwa sababu wewe unataka wewe senior namba 1. Wewe ni mtu mtendaji kazi mzuri, tumeshakuona, tumepima viwango vyako na psychologically umeonekana ni mtu muhimu sana. Manager, mpe fomu kwa shilingi 5,000.
5,000 tu.
Nyingine nitaongezea mimi. Fomu ifike ofisini.
Shilingi 5,000 tu.
Kwani hiyo dola ndo shilingi ngapi?
Yaani kumbe na dola uelewi? Yaani mtu akikwambia dola ni shilingi 200,000. Akikwambia dola 2.5, 450,000. Dola 1 ni shilingi 200,000. Dola 2 ni shilingi 200,000. Kwa hiyo ukiona dola 2 ni sawa sana 450,000. Hivi imagine umeanza kulipwa 450,000 kwa siku 2. Na utendaji kazi wako inaongezeka mpaka kwa dola 5. Umeshanielewa? Usio na haraka. Sasa taratibu.
Unaonekana kijana una haraka sana.
Nusu kazi. Kwa sababu nimekushushia fomu ilikuwa ni shilingi 30,000. Lakini sasa mimi nyingine itabidi niongezee mimi kwa sababu nimeona unafaa kwenye kazi na utajituma sana. Na tutapata masinia zaidi kama wewe.
Kwani kazi naanza lini?
Kazi tutakupigia. Usio na wasiwasi.
Kijana usijali, tutakupigia.
Haya sawa.
Wewe si twende. Uwe na kazi njema. Maana uko ni mtu mwenye haraka unaweza ukaenda. Basi sawa.
Nimepata kazi.
Hela
Pale ghetto. Wakao mpaka wataniko, yani mpaka wananiosha na miguu na deki zangu mbwa mimi.
Nakuona kila siku na macho yanakiri, wewe ni mwanga kwenye giza la maisha yangu, lakini nashindwa kusema maneno ya moyoni. Nahofia kama utajua moyo wangu unavyopiga. Najaribu kusahau, lakini haikosi. Kila wakati mawazo yako yanarudi. Ninapokutazama napotea mbali katika ndoto zetu, penzi letu linavyosonga. Siri ya moyo wangu nimeficha kwako, kila neno la upendo lipo moyoni mwangu. Ningependa kueleze, lakini naogopa kwamba ukijua ukweli huenda ukakimbia. Tulipokutana nilijua kuna kitu, jinsi ulivyonichekesha na kunifanya nihisi kama nimepata rafiki, lakini ni zaidi moyo wangu unavyokupenda na mimi naumia kimya. Najaribu kusahau, lakini haikosi. Kila wakati mawazo yako yanarudi. Ninapokutazama napotea mbali katika ndoto zetu, penzi letu linavyosonga. Siri ya moyo wangu nimeficha kwako, kila neno la